Oh, Baba Mungu mtakatifu, Mfalme Mungu mwema, Baba ninakushukuru, ninakutukuza Jehova Rafa, Jehova Nisi. Oh, haleluya. Baba ninakwenda kinyume na nguvu zote za malango ya kuzimu, ninakwenda kinyume na ufalme wa shetani, ninakwenda kinyume na nguvu za giza. Oh, Baba, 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 oh, Baba, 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 oh, Baba, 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 oh, Baba, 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 oh, Baba, Baba. Haleluya. Baba ninavunja, ninavunja, ninavunja nguvu za mapepo, majini. Umekuwa kumiliki Bwana, hata kama sina chakula nitaishi, hata kama sina gari nitaishi.
Kwa neema
Baba, ninajua utanitetea katika kodi ya nyumba hii, utanitetea katika kodi ya nyumba hii.
Baba, ukatende mambo makuu.
Baba, utanitetea, ninaishi kwa imani Baba, ninamiliki na kutawala mahali hapa Baba.
Umesema tusiishi kwa akili zetu, tunachukua Baba, ukatutendea mambo makuu
Mwezi huu, mwezi huu sitalipa kodi, mwezi huu sitalipa kodi, mwezi huu sitalipa kodi, mwezi huu sitalipa kodi, mwezi huu sitalipa kodi.
Baba, ukatende mambo makuu, ukatende mambo makuu, ukatende mambo makuu.
Vipi lakini?
Kila falme zote
Nini huku ndani huku kuna nini? Mambo gani haya? Yaani
Masango marefu, masango mafupi, masango ya kati,
wenzetu hawalali. Kelele watoto hawalali usiku mzima hatulali.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Achana kukua basi wapate hawa. Gani bwana kelele ase? Kelele tu. Hatulali.
tunatoka katika uwepo wa Bwana.
Oh, haleluya vijana wangu, pokea Roho Mtakatifu Bwana.
Cheki kwanza na huyu.
Pokea Roho. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kuna shida gani?
Wapendwa gani? Wapendwa gani? Neno la Mungu hakuna wapendwa, wote tunapendwa.
Kuna shida gani? Neno la Mungu linasema ombeni pasipo kukoma. Nasi lazima tupate kuomba, tuishi katika maombi.
Maombi gani hayo sasa mnaomba?
Jamani, kwani tumekuwa shida?
Yaani mmekuwa vikwazo vikwazo, kwa sababu neno la Mungu linasema wazi kabisa ndugu zangu kwamba muombapo maombi yenu ni siri nyie na Mungu wenu.
Ehe. Ndio.
Msipayuke payuke kama wanafiki wanapokuwa kando ya barabara. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, kero kero, sisi wapangaji wenzenu mnatukera jamani.
Mtumishi,
Ndio.
Mnatukera.
hivi hizi ni roho za udadisi hizi.
Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu Bwana anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kuomba na kufunga.
Roho za udadisi, roho za vizuizi hizi.
Fungua Biblia, fungua neno la Mungu.
Hapana, hizi roho za udadisi hizi.
Hapana, sisi mambo mengine hayawezekani, lazima tufunge na kuomba. Unanielewa jirani yangu? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Bwana sisi tunamwomba aweze kutusaidia katika haya maisha, tulipe kodi, tufanye nini?
Hizi ni roho za kuvunja, ni roho za kuteketeza hizi. Roho za kuteketeza.
Kwa hiyo lazima tuombe.
Mimi nawaomba kabisa, nawaomba. Tusije tukakosana. Unajua tunaheshimiana jirani yangu. Tunaheshimiana. Kwa hiyo naomba kabisa haya mambo yaishe bwana. Kama mnaomba ombeni kwa ustaarabu, kila mtu ana uhuru. Maana wote tunalipa kodi. Ya, kila mtu anajua kuomba. Hata mimi naomba. Lakini mshanisikia mimi naomba. Hebu hapo jirani tumeongea asubuhi. Ushanikuta mimi umeshanisikia naomba mimi? Lakini nyie kero mmekuwa. Mimi naombeni tuache haya mambo. Jirani zangu. Si tuwasamea watu.
Basi basi basi, tutapunguza kuomba, tutapunguza.
Punguzeni kuomba.
Basi basi, jirani zangu, yameisha, yameisha, yameisha hayo. Yameisha.
Twende tuendeleeni baba.
Lakini muache hayo mambo. Muache, muombe kwa ustaarabu bana. Mnatusumbua watu wengine lakini. Mnatusumbua. Lakini majirani zangu mimi nawaambia ukweli kabisa. Haya mambo hayafai. Lazima wabadilishe. Mambo gani haya ni watu? Kwanza nyinyi ni wanafiki eti. Asema nawaambia mkiendelea hivi nawaambia baba mwenye nyumba watoe. Maana mmezidi sasa. Hata tunalipa kodi eti. Msifikiri ni nyinyi tu mnalipa.